Naam, Rais William Ruto hii leo anatarajiwa kufungua rasmi kongamano la ugatuzi mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Kongamano hilo la siku tatu linaangazia masuala mbalimbali ya ugatuzi zikiwemo changamoto pamoja na mbinu za kuboresha huduma zilizogatuliwa. Mwanahabari wetu Brenda Wanga yuko huko tayari na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja ili aweze kutupasha ni yapi ambayo yanajiri kwa sasa. Kwako Brenda.
Na Mwanamisi, tuko katika Eldoret Sports Club ambapo ni uwanja ambao unaandaa sherehe hii ama ugatuzi, kongamano la ugatuzi ambalo litafanyika hapa kwa siku 5. Sherehe hizi zilianza pale jana ambapo kulikuwa na shughuli kadhaa zikiwemo mchezo, mipira, magavana na maseneta wakipimana nguvu, leo ikiwa ni siku ya ufunguzi rasmi wa kongamano hili ambalo linatumika kuwasilisha kwamba imekuwa ni miaka 10 tangu ugatuzi uanze kutekelezwa hapa nchini Kenya. Kongamano hili litakuwa likiangazia ni mambo gani ambayo yamefanyika katika miaka hiyo, ni mambo gani ambayo yamekuwa ya kuleta manufaa na ni mambo gani ambayo pia yamekuwa ya matatizo hapa na pale katika hali hii ya ugatuzi nchini Kenya. Labda tujaribu kujaribu kutueleza kwa undani jinsi watu ambao walikuwa wakitekeleza ugatuzi huu ambao ni magavana wamekuwa wakipitia katika muda huu. Niko na gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi ambaye atatueleza tu kwa kifupi. Labda gavana amefika leo hapa kusherehekea miaka 10 ya ugatuzi. Je, wewe mwenyewe umehisi miaka hii 10 imekuwa namna gani?
Asante sana Brenda, kwanza kabisa kunipatia nafasi ya kuongea na Wakenya kuhusu ugatuzi. Tuko hapa katika Uasin Gishu County. Hii ni devolution conference yangu ya nne ku attend, kwa sababu niliingia katika ile muhula wa pili na niko na bahati kwa sababu watu wa Tharaka Nithi wamesema niendelee mpaka ya tatu. Na kulingana na vile maoni yangu ni kwamba ugatuzi ndio kitu ya maana sana ambaye ingeendelea katika ile milestone za Kenya. Kwa kizungu ningesema is the best thing that would have happened in those 10 years wakati tulipandisha katiba, kwa sababu ukiangalia ile vitu mingi sana zilikuwa zinakaa Nairobi, saa hii ukiangalia nchi mzima iko na kuna kufanana kama sio kufaana kwa Nairobi na kaunti zingine. After ugatuzi ndio umesikia city zingine isipokuwa Nairobi na Mombasa zinatokea, kwa sababu resources zile zilikuwa centralized pale Nairobi zilienda huko mashinani zikafanya kazi ile huwa inafanyika kule Nairobi. Na saa hii kwamba hatuko mbali sana katika kutoshanisha Kenya yetu ikuwe inafanana, kwamba kukuwe na standards ili county number 1, county number 47, county number 16 na 14 na hapo katikati county number 37 huwa zinafanana katika management ya resources, ili hata kama hazitoshani resources, huwe kama tunasema ni hospitali, ukitoka county number 13 ukienda county number 17 unapata zinafanana. Hiyo ndio sasa imebaki peke yake, kwa sababu wale managers wa hizi counties ni watu ambayo wamechaguliwa kupitia demokrasia and therefore wako na capacity tofauti tofauti, lakini katika kupitia kitu kama devolution conference, exhibitions na Council of Governors ambayo tuna compare notes na tunakuwa synergized, ile huwa tunasema kwamba tunakutania.
Na mtazamaji, tuye radhi kwa itilafu hiyo ambayo imetokea hapo, mwanahabari wetu Brenda Wanga akiwa akifanya mahojiano, lakini usitie shaka, kwani baadaye mazungumzo yatakapokuwa yameanza, haswa hotuba ya rais ambaye atakuwa anafungua rasmi kongamano hilo, tutakwenda huko moja kwa moja kwa takriban saa moja kujua ni yapi ambayo yanaendelea. Kama unavyoona hapo, ndivyo hali ilivyo huko Eldoret katika kongamano la ugatuzi ambapo wajumbe tayari wameshafika na kinachosubiriwa ni kongamano hilo kuanza rasmi. Kwa sasa ni tumbuizo tu kutoka kwa watu mbalimbali. Baadaye tarejea huko wakati hotuba zimeanza ili tuweze kukupasha mengi ambayo yanajiri.
Naam, tukiangazia mengine ni kwamba katika kaunti ya Nakuru jumla ya wanafunzi 1000.